Fadhila, sina kuuliza wewe kuna shida gani? Au umepokea taarifa ya msiba?
Bora hata ningepokea taarifa msiba. Najua ningelia kesho tukazika ukaishi. Lakini aliza naita tamthilia maumivu unaonyesha mume wangu. Sawa, najua uniheshimu. Basi ukimaliza kuchat ungefuta hizi meseji zako mimi nisizione.
Ama kweli wewe ujue sio mzima. Wewe umekupata nini ukachukua na simu yangu? Hebu leta. Lete. Wewe usiku wote umpigia kelele nani?
Kumbuka mimi ni mke wako. Usinivunjie mipaka ukanikosea heshima kiasi hiko. Mbona mimi nakuheshimu mume wangu?
Wewe ni mwanamke kati ya wanawake? Unajua maana ya mwanamke wewe? Maana ya mwanamke ni kama mti wa matunda unaopandwa nyumbani kwa ajili ya watu wafaidike na kivuli na matunda yanayozalishwa kutokana na ule mti. Lakini umekuwa kama mpapai dume. Kazi yako kuangusha mataka tu kwa watu, kazi ya kufagia.
Mume wangu unanikosea. Kumbuka huu ni mtihani Mungu kanipa. Usinihukumu kisa mimi sizai.
Sasa kama wajijua uzai, una faida katika hii nyumba. Nimekupata nini kwanza ukachokonoa simu yangu? Mbona mimi simu yako sishiki? Si umeamua kuchezea kitunguu, acha kikutoe machozi. Ah, laza hilo fuvu lako hapa, sitaki kelele, muda umeenda saizi. Lala, nitakutandika mabao sasa hivi. Wewe usiku wote huwapigia watu kelele ukiulizwa. Uchokonozi ndio umekuponza. Usinishike tena. Hebu wewe unaamua kulia? Hebu laza kichwa lako. Na wala kunisikia fya fya. Bonge la bao.
Nimempata Mungu anayenijali mie, mapenzi yake bayana.
Vipi za asubuhi?
Salama. Gari la taka hilo linaenda kupakua mizigo yake sasa. Kutwa chooni kama mende, mtoto wa kike. Maana humu ndani unakula tu unatujazia choo kuzaa. Yaani ukakaangu safari hii kimemramba sana tena.
Leo nataka nazi tu ndio nilichokuja kuchukua. Kina sizielewi shoga yangu. Alafu kinazi cha jana dada kilikuwa kikorona. Yaani nimesikia aibu tu kukurudishia. Sasa hapa cha kufanya nichagulie mwenyewe.
Shoga yangu leo mzigo mpya huu mama, angalia.
Hebu nisaidie kuchagua basi.
Hii hapa shoga yangu.
Hehe, bwana kapata wazimu, nashindwa kuvumilia, kwangu wakati ya timu, jibu nikampatia.
Hii hapa.
Shoga yangu mama.
Poa udugu.
Hebu nipe udongo mimi nikaumbe.
Udongo siku hizi kumbe waumba.
Aka, kwani hujui kama udongo ndio unaombea binadamu? Aka, wewe sitaki shoga yangu, hebu nibadilishie udongo.
Una gugu wewe naye.
Aka, nipe udongo mimi nikaumbe.
Msichana, nimeshakulipa.
Haya, ushanilipa dada, karibu.
Shoga yangu, tambia heshima yako.
Wewe kwa kukopa udugu wangu.
Kaa shoga yangu tu ankale udongo mimi nikaumbe.
Shoga yangu mtoto asikii, nitamuuza mimi.
Niuzie mimi shoga yangu. Au da yake muongeze mwenzie.
Tena mmekumbuka shoga yangu. Lile swala lako limeishia wapi?
Dada. Bado japo tunahangaika, lakini mahangaiko yetu bado hajazaa matunda shoga yangu.
Sasa si mngeenda hospitali kubwa mkapate ushauri, mkapime hata magrupu yenu ya damu wewe na mume wako, kuliko kukaa hivyo bila kujua tatizo ni nini.
Shoga yangu, Hospitali zote tumemaliza. Mara ya mwisho tumeenda mpaka kwenye hizi herbal clinic. Nimeambia mimi ndo mwenye matatizo.
Shoga yangu pole, isijekani mambo ya kishirikina. Mngejaribu kwenda kwa waganga wa jadi, huenda mkafanikiwa.
Sema kweli nimeshakata tamaa hadi sasa.
Wewe acha ujinga, bado mapema sana. Hebu jaribu kufanya hivyo, huenda Mungu akaleta baraka zake.
Mume wangu samahani. Naomba acha kuchat, kuna vitu vya msingi nataka tuongee.
Ongea, tunakusikia. Ama mambo ya kuchati wala ya kuhusu.
Bado sijakata tamaa. Najaribu kutafuta njia angalau itokee siku moja niwe na thamani kwako na kwa familia yako.
Njia gani ulioshindwa kuipata juzi na jana uje uipate leo? Au njia ya treni SGR?
Hapana, nimeongea na Asha ameniambia kuna mganga anamjua anatibu tatizo kama hili la kwangu na kuna mtu amempeleka amefanikiwa. Kwa hiyo mimi naona sio mbaya tukajaribu na huko pia.
Umeanza mambo yako ya kishirikina eh? Wewe mbona hujielewi wewe? Alafu mimi nishaona marafiki zako watakuja kuambia uniroge na wewe utakuja kuniua.
Mume wangu, sio kwa nia mbaya, lakini lengo ni tupate mtoto.
Hebu acha ujinga bwana. Sisi tumeshapoteza hela nyingi kwa watu wanaoaminika na hatujapata mafanikio ya aina yoyote. Wewe una hela kwenda kwa mganga?
Kama swala ni kuhusu pesa, nitaongea na kaka yangu atatusaidia.
Haya, kama kaka yako atakupa hela sawa, twende tukatapeliwa mambo yajiishie. Mimi sina hela za kumpa mwanaume mwenzangu kuchezea hapa.
Sawa mume wangu, mimi naomba basi kesho twende.
Poa.
Baba,
Naam.
mimi moyo unaniuma, moyo wangu unaumia baba, mpaka dakika hii sijaitwa babu eh? Sasa haya machicha kichwani huku yanakuwa hayana faida yoyote kwa sababu hayana tui eh? Wenzangu wote makamo haya, kila mtu acheza na wajukuu zake. Sasa mimi sina mjukuu hata mmoja, nitacheza na nani na wale ndio wenzangu?
Baba, mimi nimekuelewa. Lakini pia nikutoe hofu. Mimi kuna mpango na uweka sawa. Hivyo hivi karibuni huenda ukaitwa babu.
Ni kweli? Lakini baba, angalia mwanangu, dunia hii sije kauziwa boga pevu kashindwa kulitafuna mwanangu.
Hamna babangu. Mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Hakuna kitakachoharibika hapo.
Ah, sawa. Mimi nakuombea heri.
Haya baba.
Mambo yako yaende sawa. Basi baba, fanya bidii. Umri ndio huu tena, umri huu. Eh?
Ah, baadaye.
Halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, hoyawe alinde nke wele. Ah! Wale ndo musema hamtakani nyie.
Mganga, sisi hapa hatutaki ramli, isipokuwa tumekuja tukuelezee matatizo yetu ili uweze kutupa tiba.
Haya, ongea.
Mganga, huyu unayemwona hapa ni mke wangu. Tatizo lake huyu ni mgumba, yani hashiki mimba. Kwa hiyo tumehangaika kote huku hatujapata suluhisho la aina yoyote. Ndio maana tumeamua kuja kwako hapa ili uweze kutusaidia.
Huyo ni mgumba. Hazai. Ah, ya nani njuzamie. Ukaliposafiri na manyuma, tumili matango yangu kenda chuma, kama kichapungu mbili shamba nzima, alindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, hoyawe alinde nke wele. Ah!
Assalamu alaikum, assalamu alaikum ulimwengu.
Wa alaikum salam.
Huyu mkeo ana tatizo kubwa sana huyu. Huyu anamfanyia hivi ni mtunge mwenzie. Na ndio anamfanyia hivi mpaka zidai mpaka hivi sasa. Sasa tiba ipo. Ile kwa tiba usijali, utaipata. Kinachotakiwa huyu mtu mke atakiwa abaki hapa kilingeni ndani ya siku 7, awe nikimfanyia dawa asubuhi na mchana, kisha baada ya hapo atakuja kumtoa huyu. Shida injini nzima tu.
Amani, sijakuelewa mganga. Ina maana huyu mke wangu abaki hapa?
Aha.
Mume wangu, mimi niko tayari ndio nipate huduma.
Wewe mganga, samahani, naomba tukajadili hapo nje kidogo na mke wangu afu tutarudi.
Haya, fanyeni upesi lakini.
Sikiza nikwambie, hapa hakuna mganga, tuondoke.
Nasir, subiri basi.
Tusubiri nini? Acha ujinga wewe. Wewe mbona mganga mwenyewe kaka kitamaa tamaa namna hiyo afa anambia subiri au na wewe hutaka mchezo? Hebu tumia akili bwana. Mimi ndo maana nakwambia mambo yako mganga mimi siyataki. Ah, tuondoke hebu.
Haya, vipi huko? Haya, mbona mauka? Ah, njoni. Tiba mara moja hapa mapata. Mashauka. Ona wewe una bahati wewe. Liangalie jitu zima. Nashindwa kumkama mkewe. Nikapata mtoto, ngao likaitwa baba. Wewe una bahati. Ungemwacha hapa, ungetoka na watoto wanne pacha hapa. Kunywa supu. Eti ndo kwa nganga ndo tafuta mtoto. Nakukosa. Siku nyingine nje tena. Alindwa ke halindwa, alindwa ke halindwa, alindwa ke halindwa yawe, alindwa ke.
Mai, nikwambie kitu. Nataka miguu ya kuku.
Haki bwana, mbona unafanya jeuri? Sasa siku yote mimi napata miguu ya kuku sasa.
Kwa hiyo unafurahi hivi mwanao anavyonitesa mimi? Hapa na wiki 2 tu ananitesa hivi. Akifikisha miezi 7 sasa nitoa roho tu mimi.
Yeah, sawa fresh kwa sababu huyo ndio jembe langu mimi, alafu ndo mjukuu wa Babu Kenzo. Ngoja nikuchukulie.
Mai, kabla hujaenda, naomba ninuse boxer yako.
Boxer tena? Hapana bwana.
Hapana Mai, mimi nataka unajua utaniuza sasa hivi.
Bwacha mchezo hiyo basi.
Mimi sitaki utaniuza.
Ah, hapo.
Nipe. Hapana Mr. Kilio.
Unataka
Bila kazini.
Sasa chafu.
Nataka hivyo hivyo.
Ehe.
Za asubuhi.
Salama.
Hivi. Samani. Mimi kuna kitu kinaniathiri sana ifi yangu. Alafu kila ninavyozidi kukinyamazia kama kinazidi kuota mizizi. Kakako tangu jana ameondoka mpaka sasa hivi hajarudi. Na kibaya zaidi pia hajaniaga.
Mimi ameniaga. Na sio lazima akiondoka humu ndani amwage kila mtu kila mtu kila mtu kama vile enda kufa. Mimi kaniaga na inatosha.
Lakini wifi alipaswa kuniaga na mimi, kumbuka mimi ni mwenzie.
Mcheke mimi ninenepe nune sina bwana hapa nilipo. Kwa hiyo wewe siku hizi ndio umekuwa kivuli chake eh?
Akuage wewe. Mwenzie, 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 mwenzie yuko kwenye suruali. Saizi atembea naye huko alikoenda. Lakini sio wewe. Si unanielewa? Ha? Umeamka tu asubuhi mwanamke, usokuwa na mada za kufanya, usokuwa na maneno mazuri. Wewe kama mtoto wa kike uloolewa, umekaa ukweni hapa, uwe na adabu na heshima na maneno ya kueleweka. Kila siku kesi, kesi, kafanya, kafanya kama mtoto mchanga. Wewe vipi? Kwani tuko kituo cha watoto yatima hapa? Hebu niondokee babu we. Ondoka bwana. Ala. Muone. Tena mwaka huu ni wako dada eh? Utashaa nakwambia. Labda kama sio mimi Mishi OG, mtoto wa mzee Kenzo mwenyewe kipenzi chake. Yaani mimi mdomo wangu mmoja tu. Watu lazima wasikilize. Upo? He, leta mchezo nini wewe? Kesi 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 kesi.
Hivi mdogo wangu una tatizo gani?
Sina shida yoyote kaka.
Hauna shida yoyote? Na kati macho yako nayaona kabisa yanaashiria kuna tatizo. Mdogo wangu, mimi ni kama baba kwako. Kwa hiyo chochote kitakachokutokea alafu ikawa mimi hauniambii chochote, unanificha siri zako, itakuwa si jambo zuri. Ni heri uniambie tatizo lako ili nijue vipi mimi nitakusaidia. Naomba uniambie mimi ni kaka yako.
Oho, bwashe.
Washemeji.
Ah, sawa alaikum bwana.
Wa alaikum salam, kwema?
Wema baba, vipi baba?
Safi.
Umepotea mzee?
Harakati tu.
Ah, naona umetuvamia mzee.
Ni hafla tu. Maana hii safari wala ilikuwa sio ya hapa. Lakini nimeona kuna ndugu yangu, kuna shemeji yangu, Itabidi nije niwasalimie jamani.
Ah, Mungu ni mwema. Ah, vipi bibi?
Shemeji, kuna tatizo. Maana tangu nifike hapa huzuni, unyonge, yuko hivyo hivyo kama unavyomuona, machozi anapomsheria kulia, najua kama fika wasiwasi wangu kuna tatizo, na sijui hata kuna tatizo gani. Nikimuuliza hanijibu chochote.
Fadhila, una shida gani?
Hamna. Nimetokea tu kumkumbuka baba na mama nilipomwona kaka.
Mdogo wangu, mbona unabandua kovu kwenye kidonda kilichokauka? Huoni kama utakirudisha kibichi? Haya mambo yameshapita mdogo wangu, haina haja ya kuwazawaza mdogo wangu. Ni kweli wazazi wetu tunawapenda, ila kwa sasa hatuko nao. Unatakiwa uniangalie mimi kama mzazi wako. Isitoshe uko na mume wako, ni kipindi cha kupata faraja wewe na mume wako. Mimi nitakusaidia kwa tatizo lako lote lililokuwa nalo mdogo wangu, ila kipindi hichi sio kuwaza tena masuala ya mama, kwa sababu wameshaondoka. Kwa sasa faraja yako ni mumeo. Mimi naamini uko kwenye mikono salama, akiwepo Mishi, akiwepo baba, unachangamka. Kuwa na amani mdogo wangu, acha kujihuzunisha.
Bwashe, kwa kulia kwa takiwa nilie mimi. Maana mimi bwashe bwana, mama yangu mimi alikufa ghafla. Na ndio alikuwa kipenzi changu cha roho.
Pole sana shemeji.
Haya bwashe.
Sasa bwana shemeji,
Kwa hiyo ndio mama muishie nje.
Mimi bwana naomba tu mdogo wangu umpe faraja, umpe furaha ile ya mawazo ya mtoto kichwani mwake kukumbuka wazazi kila wakati.
Basi hilo halina shida bwashe, mimi niko naye, nitazidi kumpa faraja kama ninavyompa faraja mke wangu. Naamini kila kitu kitakaa sawa.
Mdogo wangu, mimi tu nakuomba uniache niende, ila kuwa makini sana, hayo mawazo yatakupelekea ujipe stress ambazo kuwa sizo. Sawa, nakupenda sana mdogo wangu. Washemeji.
Ah, washemeji, kwa hiyo tukimbia.
Itabidi mimi niwaache, ila washemeji bwana ndugu yangu.
Basi haya washemeji, Mungu akipenda inshallah tutaonana.
Baba jina waliharibu. Unamjua Samir Nasir wewe? Baba anapiga magoli ile mbaya. Lakini cha ajabu na leo unapiga mahewa tu, eh? Sija hata kuona shemeji bwana kitema maji. Au ndio yuko la ujana mzee?
Kama ni kula ujana mimi nimekula mpaka nimeshiba. Yaani palipobakia ni kudra za Mungu tu. Kwa sababu changamoto kubwa sana nao shemeji yako. Yaani shemeji yako bwana ana tatizo la kutoshika ujauzito.
Sasa umehangaika shehe. Jaribu kutafuta suluhisho lolote.
Mwanangu tumehangaika kila kona, ila kila tulipoingia anaonekana yeye ndo mwenye matatizo. Sasa mimi imefika stage mpaka nimekata tamaa.
Sasa unafeli wapi na wewe? Wewe ukiona uwanja nyumbani utambi, jaribu kutamba ugenini, unaweza ukapata matokeo. Au unataka kufa uache pengo badala ya kuacha mbegu?
Mbali kama mwanangu anichukulia mzembe. Mimi nimeshajiongeza mwanao. So mjua yule dogo fulani anaitwa Kidawa, yule bigibigi yule.
Ah, Kidawa yule dada Tembo.
Yule. Mimi nishaweka pale. Na hivi karibuni tu mtapata matokeo.
Hmm.
Oh, wanichukulia poa mwanangu.
Huyu Kidawa.
Oh. Nawaambia, yani wewe mimi nishapiga maneno pale. Hivi karibuni nawaambia. Nitakuja mtapata nini.
Haya, tuone ngoja.
Kwa hivyo.
We baba, sasa 2000 inanitosha nini? Sijakula embe, sijakula miguu ya kuku, sijakula udongo. Eti 2000? Hapana baba, hainitoshi.
Inavyoonekana mtoto atakuja kuniua huyo. Alafu bila shaka atakuwa ni wa kiume huyo. Na kama ni wa kiume nitamuita baba yangu mzee Kenzo huyo.
Te, alokwambia hata kama majina ya zamani ni nani? Majina ya zamani mtataja na huko na mkeo, msubiri mkeo azae. Ila sio mwanangu mimi.
Babangu jina lake lina ubaya gani?
Aka, sitaki majina ya zamani, msubiri mkeo azae.
Wewe uliona wapi mronge ukazaa matunda na wewe? Shika ongeza na hii basi, nitarudi baadaye.
Haitoshi.
Tumia.
Bye. Nakupenda.
Hello. Wewe nani? Ndio useme wewe nani? Mambo ya mume wangu yupo hayupo hakuhusu. Wewe sema wewe nani? Ona, hebu sitaki usumbufu. Afu koma kunipigia.
Hivi kumbe wewe una adabu eh? Yaani unaongea na bwanako mbele yangu kwa sababu mimi nipo ndo ajifanya wazuga, wewe nani wewe nani?
Hapana mume wangu, mimi mtu simfahamu. Na namba yake pia hapa imeingia ngeni, ndio maana namuuliza yeye ni nani.
Hebu acha ujinga. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Inaonekana kabisa mnajuana. Mbona kakuuliza kuhusu mumeo? Kajuaje kama umeolewa?
Acha kunisingizia basi na hasira. Hivi kama angekuwa ni mtu wangu ningeweza kumpokelea mbele yako kweli na nikaongea naye?
Tena ukae kimya, nitakupiga makofi sasa hivi. Yaani umekaa mshenzi mshenzi tu. Ndio maana Mungu akunyima kizazi kwa mambo yako ya kijinga uliokuwa nayo haya.
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini mume wangu. Mungu akakupa tatizo hilo. Baada ya kukaa tujadili tujue tunalimaliza vipi ndio kwanza anza kutafuta mabwana. Wewe unafikiri mimi naridhika wenzako wanavyoniambia napiga mahewa uwanjani? Sasa nisikize kwa makini. Umeona huu mwaka ndio mwaka wako wa mwisho hapa kwangu. Ikitokea hujatoa zao la aina yoyote, hiyo ni kwenu.
Hivi mtu gani wewe usionielewa? Mara ngapi nishakwambia sitaki unipigie simu yako. Sitaki mazoea, sitaki kupigiwa katika simu yangu. Nishakwambia namba yangu pia futa, sitaki mazoea. Mtu gani unielewi wewe?
Kitega uchumi kumbe nawe umo. Ha, mwenyewe huyo. Eh? Japo uvumi kumbe nawe umo. Uko mtaani wamekupa jina unaitwa Mama Huruma we. Eh, mwenyewe. Sikutegemea wala sikuzani kama una mambo wala ufanani na vyako vitendo. Una mambo wewe. Ha! Jamani wa kakangu yuko wapi? Make nataka nile ubuyu wa moto moto mimi. Ha! Yaani nisubiri vipoe. Aha! Kaka wapi wewe? Kaka. Una macho haya. Lakini kaka, kuna jicho la tatu utakuwa ulitumie. La sivyo, hayo mawili ulionayo hayo yakiingia mchanga utashindwa kuona mbali. Kaka, wajua changa la macho wewe?
Unamaanisha nini dadangu?
Huyo kigogo wako humu ndani asosikia, anajifanya yeye chere hana akili au anaitwa sijali. Maana maneno yote tuwaongea ajifanya sijali. Nimemkuta basi leo ongea na simu. Mimi kama unavyonijua, nikanyata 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 nikaenda msikiliza. Kaka, mkeo ni analalamika kwenye simu, anabana sauti ile mbaya. Ambapo sasa lageuka laniona limetaa tayari. Ambiwa oh, usipige simu, sijui nini na nini, sikujui, sijui na nini. Mkeo. Nikamshushua, uso umemshuka kama mbuzi mjamzito.
Mimi nimekusikia dadangu. Na hilo swala sio geni kwangu kwa sababu nilishawahi kuliona. Lakini nitalifanyia kazi. Dawa yake inachemka.
Hapo hapo kwenye dawa. Nataka hiyo dawa hiyo kakaangu. Ukimpa hiyo dawa, naomba mimi nimpe maji ya kunywa asukumizie ili asije akasema tunaomba. Upo? Maana naisubiri kwa hamu dawa. Kama sio power safe, naona ni chloroquine, maana itampelekesha ile mbaya.
Lakini
Tena nyamaza, usiongee ujinga. Hapo sijakupiga, nimekugusa. Sasa ukitaka nikupige, endelea kunyanyua mdomo wako kama chupa.
Sawa, una haki ya kunipiga mume wangu, sababu wewe ni mume wangu. Sina mamlaka kukuzuia kufanya chochote unachotaka juu yangu. Lakini ukweli ni kwamba mimi huyu mtu wala sina mahusiano naye. Alinipigia akaniambia anataka tuonane. Nikamwambia mimi siwezi kuonana naye kwa sababu mimi ni mke wa mtu.
Umefaa mimi mtoto, si ndio? Nafikiri wanavyoongea mimi nakuelewa. Mimi naona kama nisomea gazeti la Kichina. Sana sana nitakupiga nikuue.
Kama tatizo ni simu, basi ile yangu mimi naivunja ili uamini kama sina mambo haya.
Hiyo lano usivunje, nipe mimi. Bwana ndugu yangu, kuna jamaa anajifanya na mkono mrefu sana. Yaani anataka kula pale ninapokula mimi.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Mabwege fulani hivi huwa anampigiaga simu mke wangu usiku. Mara oh, sijui mumeo yupo, sijui nini, yani wewe unajua. Kwanza ujue.
Sijakaa kaka, uweke heshima ipasavyo nyumbani.
Kamwe. Yaani mimi hapa ni bora nipoteze game ugenini kuliko nyumbani. Ushasikia ule msemo kwa Mkapa toki mtu? Ndio mimi sasa.
Unajua sasa hivi kwenye mahusiano au kwenye ndoa changamoto mara nyingi zinakuwa mbili. Ya kwanza ni hulka tu. Unakuta mtu ni hulka yake tu kutaka yani. Lakini cha pili, unajua sisi wanaume pia tunachangia sana ndoa kuyumba. Kwa sababu unamkuta mwanaume nyumbani haeki heshima ipasavyo. Huduma hatoi kwa wakati, ukali mwingi. Sasa mwisho wa siku mtu anapata aidha mke akapata mtu huko anempatiliza, anamuongaonga visenti, anampelekea mshirango vizuri. Mwisho wa siku naye anabadilika, lakini unakuta chanzo ni sisi wanaume.
Hapana. Tatizo jua lipo kwa hawa wanawake. Sasa wewe ushajijua ni mke wa mtu. Watu wa namba ili iweje?
Ila mimi naona hatujachelewa. Kama vipi ile swala tulifuatilie. Alafu tukishajua tutafanya cha kufanya. Lakini mimi nina uhakika kwa shemeji ninavyomfahamu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Bila kuwateteaga sana, hakai kubadilika. Kwa sababu wewe mtu si una mumeo, unatoa namba nje ya nini? Sawa basi mume wako hakufikishi lengo. Kwa nini usimwambie mume wangu bwana, mimi huniridhishi? Unajua ile inatia uchungu ukiambiwa hivyo, ndio hapo kama za kujiboost alkasusu, Kongo nini. Lakini eti uacha kumwambia mume ndio mwambia mtu wa kando, fulani aniridhishi. Hiyo ni utovu wa nidhamu ndugu yangu.
Ni kweli, lakini shemeji bwana, mimi naona ni mali safi. Yaani kama jamaa anafukuzia ndio yuko mbioni, lakini kupata sio rahisi. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tumfuate faster, tumuwai kabla hajalainika.
Poa. Sasa mimi ngoja nielekee zangu pale site. Vipi, nipe funguo basi.
Sasa ile funguo mimi bwana nimemwachia Mangi pale. Kwa sababu najua jana bwana ule bi mkubwa mwenye kikabati chake kaja bwana kanikaba.
Ah, ile kabati.
Sasa ilibidi bwana nikeshe nimalize kazi yake tu na ndio hizo lawama. Kwa hiyo baba hapa nimechoka, kwa hiyo mimi leo sitoingia.
Ah, kwa ushaitoa labda.
Nimeshaitoa, nimeshampa mzigo wake. Ila ukifika pale fungua na Mangi.
Sasa ina noma, ngoja mimi niende nikapige pige msasa ile mbao ilobaki pale.
Basi poa, mimi mwenyewe ngoja nikapumzike basi.
Tasomana tomorrow basi.
Shoga yangu, kumbe unapitia magumu namna hii. Alafu Nasiri alivyo na matendo yake wala hafanani. Lakini haya yote kwa nini usimueleze babake?
Shoga yangu, mimi naogopa dada. Maana yule baba tangu nimeolewa sije kukaa naye kuongea naye la heri wala la shari, zaidi ya salamu tu. Halo inaanzaje dada shoga yangu?
Basi mwambie ifi yako.
Hapo ndio toka nimeruka mkojo, nimekanyaga kinyesi dada. Yule dada ni mjeuri yule. Nilimpaga kesi moja dada. Niliambulia kichambo, nikanyoa kama karatasi iliyoingia maji.
Basi vumilia shoga yangu, ila ukumbuke maji yakizidi unga, ugali unakuwa tope na hautalika, labda kwa vijiko. Shauri yako mwaya, mimi ngoja nikamnyonyeshe mwanangu.
Haya mwaya. Sitaki nipigie tena. Yaani mwanzo na mwisho kupiga tena kwa nini namba yangu.
Ulikuwa unagombana na nani?
Sio mpuuzi, bado ananipigia simu. Mara si mume wako yupo, sijui nini, hata simuelewi.
Kwa kumbe nimefanya kosa kukurudishia hizo line.
Si hivyo mume wangu. Mimi ni block, nashangaa kanipigia kwa namba nyingine.
Fanya kitu kimoja. Mpigie huyo mtu hapo sasa hivi. Mwambie hivi, mume wangu hayupo, ila mida yake ya kurudi ndio hii inakaribia. Sasa kama unahitaji kuonana na mimi, nitafute kesho, unielekeze ulipo, nitakufuata. Fanya sasa hivi.
Mimi naona haina haja ya kunipigia kwa sababu mtu mwenyewe mimi nishablock.
Naomba tusibishane, hebu fanya nilichokuagiza.
Mimi mbona hatuelewani? Mimi hawezi kupiga tena, nimeshamkomesha.
Ah, kwa kumbe nyinyi mnatakana maagizo.
Tutakana tena? Wewe unakosea heshima mume wangu kiasi.
Usianze kuimbiana tarabu. Hebu piga namba na ufanye nilichokuambia. Ipige na uweke loudspeaker hapa mimi nisikie.
Halo.
Hello?
Nasema mume wangu midai anakaribia kurudi. Nilikuwa naomba hivi, kama una shida kuonana na mimi, kesho tafuta sehemu alafu utaniambia nije ili aweze kuniambia unachotaka kuniambia.
Okay, sawa. Nitakuelekeza ni maeneo gani na ni muda gani, sawa?
Sawa, asante.
Okay, poa. Ningependa uniachie namba ya dada ya simu hapa.
Sawa.
Samahani dokta, kwani huwezi ukachukua namba yangu ya simu mimi ikawa tunawasiliana baina mimi naye?
Huyu ndo mgonjwa.
Naona hamna tatizo, ngoja tu nimpe.
Poa poa poa.
07.
Wewe ndo kidume sana kutembea na wake za watu, si ndio eh?
Ndio.
Hapana brother, vipi? Huyu si ni mke wa mtu? Sasa leo ngoja tukufundishe kwamba mke wa mtu sumu na achezewe hata kidogo.
Subiri, subiri jieleze.
Subirini. Oa Nasiri tulia, Nasiri tulia, huko kupotezea muda mara ngapi? Eh?
Sikiliza wale, ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ile siku zile uling'ang'ania kuchukua namba mke wangu ulikuwa unataka kumtongoza, si ndio?
Hapana brother, siko na nia hiyo.
Una nia gani? Kwa nini umuita huku? Kwa nini unampigia simu usiku?
Mbuta tu huyo.
Tulieni basi nijieleze. Mnakaza kunikanda tu, alafu mimi nitajielezaje sasa kiwa mnanikanda?
Kwani tumekukuta na kidhibitisho?
Sisi ningeacha kwanza tukamsikiliza kwa sababu mume wangu mimi pia sijui kanitia nini.
Jamani sasa hivi. Ongea bro.
Ongea, ongea, ongea.
Uko na shida, hebu ongea tunataka kumwambia, ongea naye hapa.
Brother, sikiliza nikwambie kitu. Mnakumbuka mlikuja ofisini kwangu? Ni wanandoa?
Ndio.
Okay. Na huyo mzee mliokuja naye hapo mzazi wenu?
Ndio.
Sawa sawa. Nimefurahi kwanza kuwaona nyote wawili, maana swala la uzazi si la mtu mmoja. Mara nyingi sana wanaume tunapenda kuwasukumizia kina mama hasa kwenye masuala ya kwa wao ndo hawashiki ujauzito, lakini swala la uzazi ni la watu wawili. Sawa. Na pia kwenye swala la dada hapa, ana matatizo kwenye upande wa uzazi, lakini sio tatizo ambalo haliwezi kutibika. Sisi kama Green Herbal Clinic, matatizo kwetu ni madogo na yanapona. Kubwa tu afuate utaratibu wa dawa na maelekezo ambayo nitampa.
Samahani dokta, kwa naweza nikatibia na nikapona ile tatizo langu?
Bila shaka kuna wenzao wamekuja na matatizo zaidi ya hayo, na hapa tumesuluhisha shida zao. Sawa.
Bwana Dr. shukrani kwa msaada wako. Sisi tumekusikia yote ambayo umetuambia, lakini tulikuwa tunaomba utupe muda tuende tukajipange vizuri ili tuweze kurejea hapa rasmi kwa ajili.
Ah, okay. Sasa kabla mjaondoka, kuna maelekezo hapa kufuata ili mpitie hapo. Utapitia hapo reception, tutoe karatasi, watawapatia dawa za kwanza kupunguza maumivu. Bila shaka unasikia sikia maumivu kwenye upande wa swala la uzazi, kwa hiyo hata kwenye sexual inakuwa changamoto.
Kabla siku moja kuja ofisini kwangu, yule mzee wenu alinipa maelekezo kabla ya nyie kuja kwamba mtakuja ofisini kwangu, na kabla mjakuja alitaka kwamba nikija nizungumze kwamba huyu ndo ana matatizo, lakini haikuwa hivyo, bali huyu mwanamke ni mzima kabisa, hana matatizo yote, afya ya uzazi. Niliomba namba ya simu ili niweze kuja kumueleza kwa wakati mwingine, na iliniwia ugumu kwa sababu kwa imani yangu mimi kama daktari nalinda heshima ya kazi yangu, nikaona sio vyema nibaki nalo, kwa sababu unaona kama kuna mtu anaonewa ndani ya mikono yangu na mimi kazi yangu haikuruhusu kufanya hicho kitendo. Nikaomba nikutane naye hapa nije nimueleze ukweli wote, na leo nimekutana naye bahati mbaya na nyinyi mkajitokeza. Nimeshindwa kujieleza kwa haraka kwa sababu mlikimbilia kunikanda. Ni hayo tu, ila wakati mwingine sio kila mtu anayekaa na mke wa mtu basi anamtongoza tu au anamhitaji kimapenzi. Sio hivyo, inabidi mmoja kwanza ajieleze, akishinda kujieleza ndio mumkande. Sio kwa namna hiyo bwana.
Lakini baba, kwa nini umeamua kuwafanya haya yote? Hivyo kweli ni mzazi mwenye huruma na mwanao? Au kwa sababu kukanyaga leba ndio maana unachukulia mambo rahisi rahisi? Unanifanya niamini kuwa mama ndiyo mzazi pekee mwenye huruma na mwanawe, na ndio maana hata jogoo akitia mimba anamwacha mtetea vifaranga vyake ahangaike.
Wewe hujui mwanangu, unaweza kumuondoa kuku na vifaranga vyake visiwe na mwewe akakudonoa, lakini wewe nia yako sio mbaya, ni kuvinusuru vile vifaranga. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mimi nimefanya hivyo kwa kukunusuru wewe, nimekufichia aibu kwa yule mwanamke, kwa sababu hawa hawaaminiki baba. Leo unaye, kesho hauko naye. Je, siri zako zitaenea mwanangu? Kwa wewe ni jogoo la plastiki. Namaanisha wewe mwanangu una matatizo.
Ina maana nataka uniambie mimi mbegu zangu hazina uwezo wa kuzalisha? Sasa kwa nini hukuyasema haya tangu zamani? Huenda tungeshapata suluhisho baba.
Kila kitu kina muda wake, hata hili muda wake umefika, ndio maana ukaligundua. Japo wewe unaliona ni geni, lakini leo ninakupa siri usiyoijua.
Ni siri gani hiyo ambao uliacha kuniambia tangu zamani uje uniambie leo?
Mnajua ninyi mlipozaliwa ilitakiwa mfanyie tambiko, lakini mama yenu alikataa kwa vile yeye ni kabila jingine. Imebidi awaondoe pale kijijini mlipozaliwa awapeleke kwao. Kiufupi alikataa utaratibu wetu, ndiyo ikatoka hukumu huku nyinyi muuliwe, na mimi sikutaka kuwapoteza wanangu, nikaona bora muishi hivi kuliko kufa. Kukosa mila na desturi, ikabidi nyinyi mkose kizazi.
Sawa, Lakini kwa nini umeruhusu haya yote yatokee? Ungetengeneza haya tangu hapo awali, huenda asingefikia hivi. Sasa unafikiri mimi naika wapi uso wangu? Wenzangu wananiona mimi sniper, kumbe mimi bunduki yangu ni ya bandia.
Usiseme hivyo mwanangu, hata mimi baba yako ninaumia sana kuhusu jambo hilo, na nimejitahidi kufanya kila njia, lakini wapi. Nisameheni tu wanangu.
Mume wangu, takiwa ulale sasa. Hupaswi kulia sana. Tunachotakiwa kufanya, tukae tujue namna gani tunaweza kutatua.
Kwa unafikiri hiyo nguvu ya kulala mimi naipata wapi? Wakati kichwa changu kimejaa na hisia mawazo kuliko hata usingizi wenyewe. Hili ni donda lisilokuwa na tiba. Tutahangaika kila namna ya kutafuta kila aina ya dawa, lakini mwisho wake litaoza.
Hupaswi kukata tamaa mume wangu. Mimi niko bega kwa bega na wewe, na imani iko siku utaitwa baba.
Fadhila, mbona unampa moyo mgonjwa ambaye tayari ameshamuona malaika wa mauti? Haina haja ya kusumbua. Hebu kumbuka kipindi ambacho tunahisi tatizo lilikuwa nalo wewe. Je, kuna sehemu ambayo tulipata suluhisho?
Hapana mume wangu, ni kwa sababu kokote tulikokuwa tunakwenda nilikuwa natizama tu mimi, wewe wala ulikuwa ushughulikiwi.
Sawa, ila mimi nina asilimia chache sana za ushindi katika hili.
2000 inanitosha nini? Sijakula embe, sijakula miguu ya kuku, sijakula udongo. Eti 2000? Hapana baba, hainitoshi.
Inavyoonekana mtoto atakuja kuniua huyo. Alafu bila shaka atakuwa ni wa kiume huyo. Na kama ni wa kiume nitamwita baba yangu mzee Kenzo huyo.
Ndugu yangu, wazo la kusema turudi kwa yule dokta ni uongo. Kwa namna ulivyonielezea kuhusu baba yako, inaonekana kabisa ni mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nakushauri ndugu yangu, ikiwezekana nenda kaongea na mzee, kaa naye chini, ikiwezekana mrudi kijijini kwenu, kaiombe misamaha mizimu ili mifungulie tena. Au unaonaje?
Mimi mpaka sasa hivi bado sijajua njia ipi ni sahihi, ya kushoto kwangu au ya kulia kwangu. Lakini isitoshe mimi naumizwa na mambo mengi sana. Kumbe inawezekana hata ile mimba ya Kidawa sio ya kwangu. Swali linakuja, kama sio kwangu itakuwa ni ya nani? Kwa nini ametumia gharama zangu nyingi sana? Alikuwa akinitesa saa 7 za usiku, anatuma wa chips, mara udongo, mara nini.
Ndugu yangu, najua ile siku ulikuwa unanielezea kuhusu ile demu, mimi nilistaajabu kwa sababu ile demu tunamjua vizuri tu, hajatulia ile mbaya. Yaani pale umeongea kwa sababu una furaha, sikutaka tu kukata furaha yako. Lakini mimi na uhakika pia 100% sio mimba kwako, kwa sababu pale kuna mwamba mmoja namjua hivi ni cameraman anaitwa Zungu, ndio ambaye analea ile mimba. Umenisoma eh? Demu hajatulia ile mbaya, namjua very well.
Changamoto ni kwamba unajua ule aliniaminisha kwa 100%. Na mimi nilikuwa nalala kwake sometime mpaka ikana jiachia yani.
Gharama mbona zinaweza kurudi? Yaani kwa dharau hizo alizozifanya, mimi mwenyewe pia nakuhakikishia pia zinaweza kurudi. Ila mwanangu niachie mimi. Zile tunazipata zote. Unanisoma?
Shoga yangu, pole sana, ila siku zote dua ya mnyonge hairudi tupu. Ila wewe una moyo shoga yangu, mateso yote aliyokuwa nakufanyia, ingekuwa mimi nishaondoka na matusi juu.
Hapana, moyo wangu mimi haupo hivyo.
Haijalishi ni mangapi amenikosea, ila bado nitaendelea kumpa heshima kama mume wangu.
Wewe wachekesha sana. Yeye siku zote alishindwa kukusaidia, leo hii wewe ndio unahangaika.
Kikubwa anahitaji nimsaidie apone. Yule ni mume wangu Asha. Tatizo lake ni tatizo langu. Acha kumsema vibaya na kunipa akili za matope. Kama unataka kunisaidia niambie.
Ngoja nikupe namba ya yule mkaka aliyomsaidia Belham kipindi kile alipopata majanga kazini.
Haya, nitajie namba shoga yangu.
0658.
Mume wangu, bado sijakata tamaa, naendelea kupambana kama nilivyokuahidi. Leo nimeongea na rafiki yangu Asha, kuna namba amenipa mtaalamu ili tupate suluhisho. Na japo ni mbali lakini itabidi twende.
Hivi bado unaendelea tena kuamini hao watu eh? Ukumbuke ni kitu gani mara ya mwisho kimetutokea? Hebu achana na hayo mambo bwana. Kama hakuna njia nyingine ya suluhisho basi.
Niamini mume wangu, kupotea njia ndo kujua njia, na mtafutaji siku zote achoki. Sasa unachoka juu ya mnazi, si utaanguka?
Mimi siendi popote.
Yaani ukifanya hivyo unaninyong'onyeza mume wangu. Kumbuka ni mtihani Mungu ametupa, mlani shetani tuvuke majaribu.
Ingependeza sana kama ungekuwa muelewa. Mimi sitaki tena mambo ya waganga.
Wifi, usiwe mnyonge kiasi hicho. Hakuna jambo gumu mbele ya jitihada. Na mimi nipo tayari kuwasaidia juu ya hili jambo. Kuna rafiki yangu namfahamu, anajua mtu ambaye anatibu matatizo kama haya kwenu, na ameshapeleka watu wengi wenye matatizo kama amefanikiwa.
Wifi, sidhani kama kuna suluhisho juu ya tatizo letu.
Usikate tamaa wifi, bado ni mapema mno. Yaani kama ni jua ndo kwanza la saa 6. Hata mimi sikukata tamaa haraka wifi yangu. Na haya maneno anatakiwa ongee baada ya kuwa ushahangaika sana. Mimi mwenyewe umeona nilivyokuwa nahangaika wifi yangu.
Hivi unadhani huko unakofikiria kwamba twende, unadhani kwamba kuna msaada?
Ndiyo.
Sawa, ila mimi sina imani, sina imani kabisa. Ila tutaenda, ila tu yote ni kwa sababu ya wewe hapa.
Sawa. Ila ningeomba ongee na kakaako, maana naye nimemlazimisha twende huko, alikataa kata kata.
Sija fifi yangu, mimi nitajaribu kuongea naye, lakini hiyo sehemu ni wa
Nimeelekeza kuna kijiji kinaitwa Kimondo, ndipo anapopatikana huyo mtu. Na hata hivyo ingependeza tungeenda mapema ili tukawahi kurudi. Sawa na Jeff?
Basi sawa wifi yangu, nashukuru sana kwa kunijali, nashukuru.
Sijali wifi yangu.
Naelekea shemeji anajitahidi sana kupambana kuhusu hili swala. Na mimi mwenyewe binafsi naunga mkono hilo wazo lake. Hebu nendeni mkajaribu, huenda Mungu kapanga kumfungulia kupitia njia hiyo.
Ujue shida nini kaka? Mimi sina imani kabisa na hawa waganga. Sijawahi kutokea kuwaamini hata siku moja.
Tatizo sio kuwa na imani nao, tatizo kwamba wewe upate faraja. Kwa sababu hiki ni kilio chako cha muda mrefu. Na isitoshe, siku hizo juu umepoteza ufanisi kabisa wa kazi. Yaani kijikazi kidogo tu hiki cha kuweka vizuri kabati. Mpaka leo iko hivi. Jana mwenye kabati yake yule bi mkubwa akaja akaarapu ile mbaya. Kiasi kwamba mimi nimemdanganya danganya tu kumzugazuga kwamba unaumwa. Alafu sasa usichokijua, Yule mama mumewe ni poti. Yake mfikisha mumewe swala alafu akituletea uzee hapa fikiri panakalika. Fanya hivyo ndugu yangu, huenda Mungu ndo atakufungulia kwa njia hiyo.
Nitajaribu kufuata ushauri wako, lakini sina imani kubwa sana juu ya hilo.
Sio mbaya, wewe jaribu tu. Huenda Mungu ndo kaamua upate kupitia njia hiyo. Unajua Mungu naye ana makusudi yake. Basi poa, tufanye kazi kaka.
We dada, vipi? Mbona vikumbo tena?
Kiona konda anagonga mlango, ujue lengo lake basi nisimame. Kuna abiria anataka kushuka au kupanda. Halafu vishindo vyote vile ukajua mwembe dodo. Ukisikia puu unaweza ukasema bonge la embe limedondoka, kumbe kidako.
Dada, nakuheshimu, sitaki ugomvi na wewe.
Te! Ambia leo unaniheshimu na hutaki vita na mimi. Kumbe ushajijua ni Ukraine. Unamchokoza nini Mrusi? Halafu wewe ukiwa na mashoga zako unajifanya na mdomo sana. Sasa nimekupiga kikumbo kusudi ili nione hiyo mitambo yako ya nyuklia. Sasa nakupa onyo. Siku nyingine ukiniona, fyata mdomo wako. Na umeza watu kaa nao mbali. Hili ni bango la jeshi, halina maandishi mengi.
Baba yuko wapi?
Baba kaniaga sasa hivi enda zake msikitini.
Lakini si umeshamwambia kuhusiana na ile safari tunayotarajia kwenda kesho?
Hapana kaka, mimi sijamwambia chochote. Kwanza mimi naona haina haja kaka, tuliache tulipite.
Kwa nini?
Mimi naona tusimwambie chochote huyu mzee. Mimi naona haya mambo tuyafuatilie wenyewe. Eh? Kwa sababu tushamshirikisha sana. Vitu vingine atakuwa tuviache kaka vipite. Eh? Mpaka pale wenyewe tutakapopata ufumbuzi sasa ndio tutamwambia.
Ni sawa. Lakini huoni kama italeta madhara endapo atagundua kama sisi tumefanya jambo bila kumshirikisha yeye? Maana yeye ndo ni mtu ambaye anatusimamia majambo yetu, hususan mimi. Alikuwa akiniambia nenda hospitali fulani, nenda sehemu fulani. Sasa akiligundua hilo unafikiri itakuwa imekaaje?
Kaka, sawa, huyu ni baba yetu. Sawa, sikatai. Lakini atakuwa kuna mambo mengine tufanye wenyewe kaka, eh? Angalia tangu tumeanza kumshirikisha hivi vitu, hakuna hata kilichoendelea hata kimoja. Na simaanishi kwamba ni kikwazo kwetu, ni changamoto kwetu, hapana, yule ni baba yetu. Lakini kaka, pengine upepo wake hauhitaji mafanikio.
Sawa, ila sijaona kama itakuwa ni sahihi tunachokifanya. Basi wewe jiandae kesho mapema ili tuwahi huko tuwahi kurudi. Mimi ngoja nikapumzike basi.
Sawa kaka. Haya kaka.
Lakini haya yote wewe ndio unayataka. Hebu fikiria tumetoka nyumbani saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1. Tumekaa tu hapa tunamsubiri mtu ambaye hatujui anarudi saa ngapi wala anaingia muda gani. Mimi ndo maana safari zako za kijinga sizipendi sana.
Yangu. Mbona kata tamaa haraka hivi? Kumbuka sisi ni wahitaji, lazima tuwe na subra. Samahani dada. Eti huyo mtaalamu anarudi muda gani?
Mida yake ndio hii, achelewi kurudi.
Hata maji yanapita. Jua toka, jua toka. Yaani kibangili changu kimenidondoka. Jua toka. Shem.
Be, salama za utokako.
Sasa hivi.
Salama, vipi?
Shem, kuna wageni wako hapa.
Nimewaona, ni wa kike au wa kiume?
Wote wawili.
Alafu huyo ndo alikuwa ananipigia sana, tunawasiliana.
Hapana, ni mimi hapa.
Ah, ndio mama. Ah, njoo ndani nitibu. Wanjonga,
Hivyo uko serious kweli wewe? Yaani tumetoka huko tunakuja kwa mtaalamu, huyu ndo mtaalamu. Si mlevi huyu.
Hata mimi simjui mume wangu.
Piteni ndani.
Nimepewa tu namba.
Hamna, huyo ni pombe tu, ila ni mtibabu mzuri tu.
Mume wangu.
Hamna, hamna, hamna Shem, ni mtaalamu sana tu.
Mtaalamu.
Ni mtaalamu sana. Na kuna jaa watu wengi tu hapa anatibiwa na anafanikiwa.
Haja moja.
Ndio mume wangu, basi jua.
Usisite kweli.
Piteni ndani.
Usisite.
Mizimu, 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 mizimu. Ingia. Wewe nani?
Mimi ni mwenzao, nilikuwa nimeenda kununua vocha maana tulikuwa tunakupigia simu zikaisha sana.
Mmekuja pamoja, si ndio?
Ndio.
Aliyemwambia hapa pana mganga nani? Au alimwambia mimi natibu watu naye?
Ni mimi hapa nimepewa namba na rafiki yangu. Aliniambia wewe ni mtibabu unaweza kutibu matatizo yetu.
Kati yenu hapa mgonjwa nani? Ah, huyu ndo mgonjwa mwenyewe. Kijana niambie. Mimi kwanza sio mganga tunguli wala sio mganga kupiga ramli. Mimi natumia kuoteshwa ndoto, ndio najua matatizo ya mtu. Umeelewana? Kwa hiyo sasa itabidi bwana nilale naye.
Unaona? Katika kitu ambacho alikuwa mimi sitaki kukisikia ni hichi. Mnanileteje mimi kwa mganga mlevi afa ananiambia lale na mimi? Hivi nyinyi mnamtakia mema kweli mimi? Sasa mimi nitalala na vipi mtu kalewa huko?
Mizimu, mizimu,
No.
Kwani mganga? Kwani unalala kabisa, unalala naye kabisa hivi hivi?
itabidi nilale naye ili nipate kuletewa maono nikiwa nimelala na mgonjwa wangu.
Kaka. Kwani tunaweza tukalala wote si pamoja au?
Itawezekana vipi sasa?
Lakini kaka, kwani hatuwezi kulala wote kwa pamoja?
Haina shida, lakini mgonjwa ni naye karibu.
Basi kaka, haina shida, tuko wote. Tunalala wote, utakachotokea tupo wote kaka.
Mungu, kwani tuko wote, shida iko wapi?
Ah, wewe lala pale, bwana atalala hapa, mimi nitalala katikati, wewe utalala huko. Sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa mganga.
Umekubali nianze tiba?
Ndio.
Haya, fuateni matakwa yangu. Mizimu, mizimu, mizimu. Mizimu, mizimu, mizimu. Mizimu, mizimu, mizimu ya kaya, mizimu. Wewe pita kwa huku, mimi ukae kwa kule. Pita wewe ukae kwa kule, mimi nitalala hapa. Pita huku nyuma.
Sikiliza. Mwache lale hapa. Lala, lala.
Nisikilize mimi ndiye mnataka niwasaidie au hamtaki? Ah, fuata ninachokuambia. Pita huku nyuma, pita nyuma. Mizimu, mizimu, mizimu. Mizimu, mizimu, mizimu. Mizimu, mizimu, mizimu.
Kwa vipi babu?
Utulie.
Unabolewa huko?
No.
Tulia.
Utulie nikupate vizuri.
Mimi na rasilimali ambayo haiguswi.
Kaka tulia, tutafukuzwa hapa.
Tulieni nimesaidie. Msilete taabu. Sawa. Ukitaka vya uvunguni sharti na utulie hivyo. Tupate pa kuwaona na shida gani?
Mganga, niache!
Kuna nini? Kaka?
Tayari nimeshajua matatizo ya ndugu yenu. Ndugu zanguni, poleni sana. Kwanza ni seme samahani sana kwa ile hali mlionikuta nayo jana, mambo tu ya ujana. Matatizo yenu nimeyaona, haswa tatizo la ndugu yangu na hata wewe pia una matatizo.
Nini?
Bila shaka nyinyi mama yenu alikufa kisimani, si ndio?
He, umejuaje mganga?
Na huyu matatizo yake ana mwaka wa 3 sasa kwenye ndoa yake hapati mtoto na kutwa anagombana na mkewe, si ndio? Hata wewe kuanzia utoto wako mpaka usichana wako mpaka hapo ulipofikia, wewe kupata bahati yoyote ya kuolewa wala kutongozwa na mwanaume yoyote, ndio?
Mganga, ni kweli. Ni kweli mganga, naomba nisaidie.
Matatizo yote haya mnajua yamesababishwa na nini? Najua
Hapana.
matatizo yenu yote haya mliokuwa nayo, baba yenu ndio aliyosababisha,
Yaani bado sijaelewa.
Inawezekana vipi hiyo?
na yote tu ni kwa sababu ya kuwa kutaka kuwa na mali. Ndipo akaamua kwenda kwa mganga baba yenu. Alipoenda kwa mganga baba yenu mzee, ndipo akapewa masharti haya, amtoe mama yenu kafara. Ndio akaamua kumuua mama yenu, kumtumbukiza kisimani kupitia hiyo kafara ambayo ameambiwa na mganga, ili tu apate mali.
Mganga, kama baba alifanya hivyo, mbona mpaka sasa hivi hajawa tajiri?
Alikosea masharti, sababu alipewa masharti haya: asilale na mwanamke ndani ya miezi 3. Lakini baba yenu aliyavunja yale masharti. Baba yenu akaamua tena kurudi kwa mganga kwenda kutaka kuomba nafasi ya mwisho kupewa masharti mengine, kwa kuwa yale ya mwanzo aliyakosea. Ndipo mganga akaamua kumpatia masharti mengine ambayo mganga akamwambia baba yenu kuwa uko tayari kuwaua watoto wako. Kalalamika kwa mganga, kwa mganga kuna sharti jingine zaidi ya ile ambalo unataka kuwaua watoto wako. Njia ya mwisho aliyoambiwa baba yenu na mganga, ametoe nyinyi vizazi. Ndipo baba yenu akakubali, na ndiyo maana mpaka sasa matatizo nyinyi mnayo. Baba yenu alirudia tena kuvunja masharti, aliamua tena kwenda kulala na mwanamke ndani ya hiyo miezi 3. Ndio maana mpaka leo baba yenu hakufanikiwa chochote, wala ndoto yake haikutimia kuwa tajiri.
Hivi hicho unachokiongea kina uthibitisho kweli?
Kaka, kajuaje mama kafa? Kajuaje kama kafa kwenye kisima? Kaka, ni kweli. Nisiolewi kaka.
Hata mambo siambiwi, nzi hata hanigusi nzi. Kajuaje?
Samahani mtaalamu, lakini tunaweza kupata tiba kwa yaliyotukuta.
Tiba ipo na dawa zipo, na nitamsaidia.
Asante.
Nisaidie mganga, nisaidie. Natamani sasa hivi na mimi niwe na ndoa yangu, niwe na mume wangu, na mimi niwe na watoto pia, lakini sina wala siwezi. Nimeshazunguka sana lakini sipati. Naomba mganga wangu nisaidie. Sio baba yangu kabisa kaka, sio baba yangu, sitaki tena, sio baba yangu.
Bwana shemeji, kwanza acha kutumia hasira na jazba. Wewe ni mtoto wa kiume, sawa? Mimi naomba unisikilize kama shemeji yako, kama kaka yako. Siku zote mtu mzima hakosei, na mtu mzima akikosea basi akikiri anapaswa kusamehewa. Yule ni baba yenu, amekiri makosa yake, amejua ni wapi alipokosea, hivyo basi inapaswa kumsamehe.
Kaka wewe hujui tu eh? Huyu mzee hapaswi hata kusamehewa, hata kuonewa huruma eh? Kadirikeni kutulia mama yetu, alafu tumsamehe. Mbona kumsamehe mama yetu? Huyu mzee aondoke, aondoke, mimi sitaki kumuona humu ndani. Yaani mimi nadharaulika kwa wifi yangu hapa eh? Na mdharau mimi huyu, sababu ni huyu eh? Kakangu mpaka leo mimi mwenyewe siolewi hapo unaponiona, baraka kuvia maneno tu na jeuri, lakini kuolewa sijaolewa.
Wifi, lakini kumbukeni huyu ni mzazi wenu, halafu mtu mzima akosee.
Aondoke!
Mume wangu, mimi ningeomba msamehe baba.
Fadhila, unaongea nini mke wangu? Kumbuka tumeishi miaka 4 mimi na wewe. Hakuna faida yoyote iliyopatikana. Mimi nilikuwa namlaumu mke wangu wazai, namchukia, namfanyia matendo ajabu ajabu. Kumbe sababu ni ule mzee. Alafu bado mnang'ang'ania abaki abaki. Amemtoa mama yetu kafara. Haitoshi. Ametutoa sisi mpaka vizazi. Ametufanya sisi tunadharaulika mitaani. Leo hii mimi nikionekana naonekana mimi sina kazi. Mimi namdharau mke wangu. Siku leo nikuta mimi nagombana na mke wangu yote ni kwa sababu ya ule mzee. Alafu bado mnasema abaki. Mzee, hii nyumba nimejenga mimi kwa mali yangu mwenyewe. Hizo hela zako za kafara ulizokuwa umezitaka, hauna hata kimoja ambacho umekifanya hapa ndani. Ondoka. Toka bwana.
Msitumie hasira. Bwana shemeji, hutakiwi utumie hasira. Eh?
Hapa ni family friend, au sio? Huyu ni mwanangu, tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo bwana, litakalomfika baya mimi pia naumia. Kwa upande mwingine mimi na support ikiwezekana mzee aondoke. Kwa sababu gani? Hebu fikiria kama mzee ameweza kumfanyia hivyo mkewe wa ndoa na akaweza kuwafanyia hivyo watoto wake wa kuwazaa. Mwisho wa siku akiendelea kukaa sitakuwa ni tatizo. Kama ameshasanuka mzee ni mbaya na mwenyewe kakiri kwa mbaya, basi ikiwezekana tu aondoke, kwa sababu akikaa ndo atazidi kufikia tatizo. Mimi mwenyewe na support aondoke, namsaidia kubeba begi.
La, subiri kwanza. Mimi sikaomba samahani. Kwa sababu msamehe mzee.
Asia ipotei brother, samahani sio chochote.
Mimi naona mwachele nitalibeba nipeleke nje, ujue nikalitupe nje mimi. Nitaenda kulitupa.
Mwanangu mimi nimeshaomba samahani.
Hakuna.
Tena mbona mwazidi kuendelea kunifukuza?
Washe, mimi nakuheshimu sana. Na imani mpaka umekuja kwenye hichi kikao ni kwamba mimi nawe tunaheshimiana. Ila kwa hili nitakalolifanya mimi naona utanisamehe.
Alafu pia mzee mwenyewe sio kwamba labda akaomba msamaha
Mume wangu.
Kama ni peponi baba
akasamehewa.
Shemeji, sio hivyo.
hatuendi.
Aondoke bwana.
Sikiliza.
Mtoe, mtoe.
Hapana.
Bwana shemeji, sio hivyo.
Twende.
Usimfukuze mzee hivyo.
Sasa twende bwana.
Aende bwana.
Usimfukuze mzee hivyo Mukhtar.
Kama ni pepo tuacha tuikose baba.
Aende.
Lakini msimfukuze hivyo kama mnyama.
Hapana, aende.
Unanifukuza?
Nenda baba.
Tena sana ukishika.
Mbona mama yetu ulitua? Tena shukuru Mungu tumekufukuza. Akiwa pepo tumekuua.
Aende bwana.
Huko mzee.
Sisi tumeteseka miaka nenda miaka rudi.
Haya, begi lako hilo hapo bwana.
Sababu yake.
Bwana ndugu yangu, mimi nakuunga mkono kwa yale maamuzi uliyofanya kuhusu mzee. Haki ya Mungu mimi nakuunga mkono. Kwa sababu gani? Hivi kweli mzee na ujasiri wake anaweza kweli kumuua mama yenu kwa sababu tu ya maslahi ya utajiri? Lakini pia jingine kubwa ambalo pia akakosea ni kumekosesha furaha nyinyi wanaye kwa kumfanyia mambo ya kiushirikina ili msiweze kupata watoto. Huoni kwamba ulikuwa unapoteza ufanisi hapa kazini? Yote ni kwa sababu ya mawazo.
Lakini kubwa zaidi, kwa nini amedanganya? Asimwambie ukweli tangu mapema, mfanye suluhisho. Yaani hapo amezingua ile mbaya. Kwa hiyo ni mwanangu, siwazi jamii ya kuchukulia ulichokifanya mimi mwenyewe nimeunga mkono mara 100. Yaani ingelikuwa at least mzee hicho alichokifanya akafanikiwa na pesa, ingekuwa sasa hivi mwanangu unatembelea ile heavyweight. Lakini ndio kwanza unakuja hapo unakula nyundo za mkono, mara umetukana na wateja, mara sijui umejificha nyuma ya kabati, nani kaja, inakuwa sivyo. Ukiamka asubuhi ugali wa shikamoo, eh? Lakini unakuja kwenye mateso. Una mateso tena familia, watoto, una mateso tena ulimpoteza mama. Kwa nini usimfukuze kwa
Kwa watu ambao hawajui hili swala lililotokea, wanahisi kama mimi nimemwonea yule mzee. Lakini kwa adhabu ambayo nimempa ni hivyo, ni baba. Lakini hakustahili adhabu hiyo. Yule alitakiwa afe.
Akumuo usimuue, mwache tu struggle na maisha yake. Uamuzi huo unatosha. Tena hapo umemstai sana. Hao watu ambao wanakuhisi umefanya maamuzi, achana nao. Ukitaka kuishi na watu fanya kwako bila kuangalia mtu. Kila mtu kazaliwa kivyake na maisha yake. Wewe achana na mtu kwamba sijui atakuchukuliaje, achana na jamii itakuchukuliaje, fuata msimamo wako uliofanya. Potelea mbali. Kila mtu ana maisha yake.
Kaka yule mwache ende kijijini, akaanza tena maisha mapya. Mimi hapa kwangu mjini sita. Unajua ameninyima furaha miaka 3 sasa.
Achana naye, tufanye kazi kaka.
Inakuwaje hapa?
Fresh.
Samahani. Kati ya nyie wawili nani hapa Nasir? Nasir ni mimi hapa. Naomba umpe simu yake.
Mbona kama wanaleta dharau na? Wewe ndio umekuja kumuita kibushuti wako kwamba ajilianzisha au sio? Wewe unajua kwa nini tumechukua simu yake?
Afu nani kibushuti mwanangu?
Oa, sikiliza whatever. Wewe unajua kwa nini tumechukua simu yake?
Mimi sijui.
Hujui? Wa bibi, hebu mwambie wewe.
Kwani wewe ndo Nasri?
Poa, sikiza nikwambie mwanangu, sawa? Unaona ule nishamkanyagia sana pale pale katika chumba ambacho sijui alikuwa unalipa kodi ama vipi. Umeelewa? Lakini kaleta dharau dakika za mwisho, ananiambia ana mimba, kumbe mimba sio yangu. Afu mimi nishapoteza magharama kibao. Ana hela kunilipa au kulipa gharama zangu?
Oi, kwa hiyo hiyo simu atoa utoi?
Ah, kwa maana unaona analeta dharau au sio eh?
Utawala wako.
Utawala wangu
na utawala wako nitakufanya vitu ambavyo hata babako hajawahi kufanyiwa ujue.
Uwezi. Sikia nikwambie. Humu ndani kuna watu wazima na wenye heshima zao. Kwa hiyo ukijifanya mjuaji wa kisanuka akiona hii, mama anakutoa roho. Hatuna mengi. Tupe mkwanja wetu.
Hizo gharama au sio?
Shida yetu si mpunga tu.
Yeah.
Toshi.
Haitoshi.
Haitoshi hela.
Umeona dharau hizi? Kwa maana gharama zote mwanangu unakuja kutupa hii. Okay, so case. Ngoja niwape simu, shika hii hela. Ngoja niletee simu yenu.
Afu mwanangu wewe vipi?
Unajua humu ndani kuna wife.
Sikiliza ujue. Wewe ndio uliofanywa matukio.
Mwalimu wako mwenyewe kaanza kuleta mazingulizi. Yaani hela uliyoitoa hapa ifikie hata nusu na robo ya gharama ambazo nimetumia mimi.
Msikilize, msichukulie mafaa.
Au sio mwanangu?
Yaani hiyo simu pamoja na hizi hela bado hazijafikia gharama ambazo umechukua. Kwa hiyo jichengeni.
Au sio mwanangu?
Msitafute vingine, jichengeni.
Mimi nilifikiri mwanaume apigana na mikono yake basi.
Mbona kama chukulia? Oa, jichengeni basi. Mbona kama matuchukulia poa ujue?
Sema Texas Nisikilize.
Tembea basi, Texas iko Marekani.
Soma hii plate number tutasomana.
Hebu ondoka zako, plate number iko nyuma huko.
Babaki. Nani?
Oa, angalia mwanangu nitakuchukua. Oa, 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 mimi nitamkata huyo.
Mkali wewe noma. Wewe noma mzee. Baba una hasira wewe.
Baba, refa hajapiga hata filimbi ushati ya nyavu. Wewe ni noma.
Baba, si unajua extra time hiyo, tukiwa extra time kabla kipenga kijalia uwe tayari. Upate mtu hata goli moja nini?
Shemeji. Umemeza tikiti kumbe. Baba, hongera yenu bwana, hongera yenu. Wewe mzee basi nimekuvulia kofia, hasira zote naona umezimaliza hivi.
Fanyeje tena mimi mambo ya kwangu.
Semu wewe, semu.
Halafu kumbe hujakuwa bado shemeji.
Waje, ndio maana nataka hata mtoto akizaliwa Afanane na mimi cha kwanza, lakini pia itwe jina langu.
Basi mimi najua utoto ushawacha.
Ah, ina haja kwa mfano. Mwenyewe pia mtoto sasa ili ule udugu tuunge vizuri mimi na wewe. Niozeshe bibi wewe.
Acha ujinga wewe. Kwa mfano dadangu ana kibwawa la kujua mpiga kama mapiano.
Ah, mzee bwana.
Tena
Nini bwana? Kwa unaelekea vipi hivi?
Sio hivi bwana, vipi?
Ah, safi. Wewe msindikize basi.
Haya sawa.
Una masiala wewe.
Shemeji naye adeka, umekuwa kama mwana mdogo, naomba ashika mikono hivi. Jamani.
Mwacha deke wa taratibu taratibu.
Ni wakati wake.
Si mchezo. Ana ile gugu la mimba lile nasikia kita, yaani usiku hataki kuogesha, karambwe. Nimepata hiyo.